Mtu wa Mungu, nataka nikuulize jambo hili. Kwa nini kila wakati unajiona wewe hufai, unajidisqualify kwamba wewe huwezi ukafanikiwa kupata kitu fulani, huwezi ukaweza biashara fulani, huwezi ukafanya jambo fulani likafanikiwa? Kila wakati unajiona mnyonge, mdhaifu, na ukiwa unajilinganisha na watu wengine, wewe unajiona ni kama ambaye hujabarikiwa, kama ambaye huwezi, kama ambaye huwezi ukapiga hatua. Maisha ya hivyo ina maana yanazidi kukushusha viwango, yanazidi kukupotezea thamani, yanazidi kukufanya kutoka kwenye level au hatua ya watu ambao watafika mbali, kukurudisha kwenye level ya watu ambao kila siku watakuwa ni ombaomba na wanategemea watu wengine. Maisha yako hapa duniani, baada ya kuumbika tu na Mungu, alishaona kuna kitu ndani yako cha thamani. Unapozidi kujishusha, unapozidi kujipotezea thamani, unapozidi kujipotezea uwezo wa kufanikisha jambo fulani, wewe mwenyewe ndo unapoteza kipawa Mungu alichokiweka ndani yako. Kumbuka maandiko matakatifu yanasema kwamba nalikujua toka tumboni mwa mama yako, na mimi pia nakuwazia mema kwamba utakuwa mtawala, utafanikiwa, utakuwa mtu mkuu. Lakini kwa nini hayo yote, kauli hizo zote za Mungu unazidi kila siku kuzifunga mdomo, kila siku kuziondoa kwenye maisha yako, kila siku kuzizuia zisifanye kazi kwenye maisha? Ni mara nyingi sana umejishusha, ni mara nyingi sana umejidharau, ni mara nyingi sana umejiona wewe huwezi. Nataka nikuulize hivi kwamba ni lini sasa utaanza kujiona wewe ni bora? Ni lini sasa utaanza kujiona wewe unaweza? Ni lini sasa utaanza kutambua thamani yako na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako? Ni kweli umejidharau vya kutosha, lakini leo nataka anza kubadilisha mindset yako. Baada ya kujiona ni mtu ambaye huwezi, hufai, huna thamani, huna uwezo, anza kujiona ni mtu ambaye una kila kigezo, kila kitu kinachohitajika, kila ujuzi unaohitajika. Unachotakiwa wewe sasa hivi, nenda ukatafute ujuzi juu ya kitu fulani, nenda ukatafute ujuzi juu ya jambo fulani, kalifanyie kazi, kaanza kuliweka kwenye maisha yako, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mara nyingi sana umeteseka, lakini leo usikubali kuteseka tena, kwa sababu leo unaweza kuwa mtu mkuu na aliye bora hapa duniani. Leo ni siku yako ya kutoka chini ya meza, ni siku yako ya kutoka kwenye magonjwa, ni siku yako ya kutoka kwenye maumivu, ni siku yako ya kutoka kwenye mateso na mahangaiko ambayo yamekuwa ni chanzo cha kilio, chanzo cha mateso, chanzo cha kukata tamaa, chanzo cha kuonekana si mtu bora wala wa thamani hapa duniani. Leo nataka ubadili mindset yako kwamba leo unaweza utamke jambo lolote na lile lile utakalolitamka ukaanza kulifanyia kazi leo leo litakupa matokeo hadi ushangae. Leo usikubali kujiona mnyonge. Hakika unaweza kufanya mambo makubwa, kwa sababu tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nawapenda sana. Naitwa Apostle Johaness John. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.